Unavyoona ni CEO klabu ya Simba akiwa kwenye gari ambalo amekabidhiwa Simba Queen, ikiwa ni sehemu ya udhamini wa Africarriers kwenye klabu ya Simba Queen, na kama unavyoona akiwa pale anaonyesha vitu vikubwa, akiwa anaonyesha jinsi ya kudrives, akiwa anaonyesha jinsi ya kufanya kila kitu, na kama unavyoona CEO yuko pale anazungumza ndani. Kama unavyoona CEO yuko pale ndani na kila kitu kiko sawa. Tukio ambalo linalofuata ni la kukabidhiana gari ambalo ni kama balozi wa Africable katika klabu ya Simba Queen, na hiyo ndio gari yao ambao wanakabidhiwa. Kama ulivyomsikia CEO Barbara Gonzalez ambaye amesema kwamba kulikuwa na muda mrefu tokea waongea mkataba na Africarriers ambao wamekuwa wakitoa gari la kwanza kwa timu ya wanaume. Sasa ni zamu ya Simba Queen wameweza kuwapa gari la pili. Ikumbuke Simba Queen ndio timu pekee ambayo inawakilisha mashindano ya kimataifa kwa wanawake ambao wataenda kufanyika kule nchini Morocco, na kama unavyoona ukiwa wanakabidhiwa gari yao ikiwa ni sehemu ya udhamini wa Africarriers ndani ya Simba Queen. Kama unavyoona CEO Barbara Gonzalez, lakini akiwa na CEO wa Africarriers anamkabidhi funguo. Si funguo ile si kwamba inawasha gari, hapana, ni kama ni muundo wa funguo kwa ajili ya kile ambacho wameenda kukabidhiwa Simba Queen. Hii yote ni kuonyesha thamani na kukuza soka la nyumbani, hususan soka letu la Tanzania kwa upande wa wanawake, lakini pia kuna cha kujifunza kwa vilabu vingine kuweza kutafuta wadhamini wengine. Kama unavyoona sasa ni zamu ya ndani. Kama unavyoona ni zamu ya ndani. Klabu anashuka. Sio mambo vipi?
Poa poa.
Safari yako imekufikisha wapi?
Niko hapa ndani ya basi. Takuwa dereva mpya wa Simba Queens au? No,
Ni gari la aina gani ulivyokaa hapo na ulivyoliona?
no, hii ni gari ya kipekee. Hii ni mpya kabisa, ni Echa. Super strong, kila kitu kipya humo ndani. Mimi naona ni heshima kubwa. Unajua kule nyuma tulikuwa naona watu wanakodisha magari, walikuwa na gari za club za Costa ndogo, but ukimwona mdhamini mkubwa anajitolea namna hii ni kitu kikubwa sana, ni jambo la kipekee, na tunategemea kabla ya mashindano ya kimataifa tutamtangaza mdhamini mpya wa Simba Queens, na hii ni moja ya fursa utaona kule mbele na uwekezaji wa Mohamed Dewji. Hii yote na mafanikio yote ya Simba Queens ni kwa sababu ya investor wetu Mohamed Dewji.
Simba Queen ndo mabingwa na wamepata nafasi ya kushiriki Champions League kule nchini Morocco. Tumejipangaje? Kwa sababu mwaka jana tulipoteza kule Kenya, mwaka huu tumefanya vizuri na safari yetu sasa imeendelea kunoga.
Ndio. Tumejipanga vizuri. Umeona mwaka jana na mwaka huu tumejifunza mambo mengi na tumeboresha, na sasa hivi tunahangaika na usajili ili tukamilishe timu yetu kuelekea safari ya Morocco. But kikubwa focus iwe udhamini wa Africarriers leo kwa Simba Queens na fursa kwa wadau wengine kuelekea mechi zetu za kimataifa. Haya sasa.
Hamjafunga milango kwa wadhamini wengine mnawakaribisha.
No. Tunawakaribisha. Bado tuko kwenye mazungumzo na makampuni mbalimbali kwa sababu tunahitaji level ya Simba Queens ipande and uwekezaji upande. Na watu wanajua saizi status ya Simba Queens, na wadau wengine wanataka kuona kwamba hadhi ya timu wakiweka logo yao, hadhi ya timu inapoongelewa, inaposafiri, inapocheza ni ile status ya kampuni. Unajua kampuni haziwezi kuwekeza tu ovyo ovyo, lazima waangalie status ya taasisi ambayo wanajihusisha.
Kwa faida ya soka letu la nyumbani, nini vilabu vingine vya soka la wanawake wajifunze kwa Simba Queen?
Kwanza ni uwekezaji kwenye usajili, kwa sababu hauwezi kuwa na matokeo mazuri ndani ya uwanja bila usajili mzuri. Ya pili ni vipi ya kubrand na kukuza brand wa taasisi. Na ya tatu ni mahusiano. Unajua mpira ni mahusiano na taasisi mbalimbali, vilabu mbalimbali, na inaanza principally na usajili. Bila usajili mzuri, hata ukiwa Ronaldo, unaona Manchester United wanamweka kwenye bench, it does not matter. Usajili ni kitu cha kwanza. Bila kuwa na timu nzuri hawezi kufanya vizuri, hata hawezi kuongelewa vizuri. Ndio uhalisia.
Haya, asanteni sana.
Shukrani madam.
Poleni na majukumu.